Lakini kama haitoshi, hata kwa Jean Charles Ahoua mwenyewe, mbali na kufanya bora, yes, una nani backup yake nyingine? Hatujui Nabii Elia Mpanzu atakujaje. Kumbuka naye hajapata muda mwingi wa kuweza kucheza mbali na mazoezi tu ya kawaida. Je, atakuwa na performance bora kumfanya Jean Charles Ahoua na kuna Leonel Ateba kina Mukwala wawe na ubora, wasitembee eneo kubwa. Ukiangalia mastreka wa Simba wanatoka eneo kubwa zaidi, hawachezi kwenye semi circle 18 yard kwa asilimia kubwa. Kwa nini? Kulingana na namna ambavyo timu yao inavyocheza, bado imekosa wachezaji ambao wa kuwafanya Dese Mukwala pamoja na Leonel Ateba wasitoke eneo la mbali, licha kuwa wanaweza kwa kuofa kama timu haina mpira, wanaweza kwa kuofa timu kama ina mpira. Lete swali lingine mwanangu.
Kwa maana hiyo tafsiri yake Simba Sports Club walifeli kwenye kandarasi ya Debora Fernandes Mavambo, ama kile walichokuwa nakihitaji ambacho Debora angeweza kuwapa Simba sio kile ambacho Debora anawapatia Simba.
Si kana kwamba Simba walifeli kwa Debora Fernandes Mavambo, ambacho nimeona cha kuweza kuongezea, lazima apatikane mbadala wake. Yaani akitoka Mavambo, nani anakuja kukupa kitu ambacho anacho Mavambo zaidi, aidha kwa kukaba, aidha au kwa kushambulia, kwa maana kwamba timu kama haina mpira Mavambo anafanya nini? Ukimtazama naye amekuwa na mistake za kupoteza pasi kwa asilimia kubwa, hata kwenye ukabaji pia sio bora sana. Je, unaenda kupata backup gani ya Debora Fernandez? Debora sio mbaya, ni moja kati ya wachezaji ambao ni bora ndani ya Simba Sports Club, lakini lazima waingie sokoni kumpata mbadala wake. Si kana kwamba Simba wameingia chaka, hapana. Ni moja kati ya wachezaji bora sana ambao wamekuwa na performance bora ndani ya Simba Sports Club na ligi kwa ujumla. Yes.
Ambokile, Simba hii sasa unaipa asilimia ngapi kuchukua ubingwa ambao imepoteza misimu mitatu mfululizo?
Yeah. Kwanza ni mechi 10 ambazo Simba imecheza, bado kuna mechi 20. Si kati tamaa, lakini bado bingwa mtetezi ninampa nafasi ya kuweza kufanya kitu kikubwa, kwa sababu hata katika mechi ambayo hii Simba imeshinda, moja kati ya kitu ambacho wanayanga kinachowaumiza na mashabiki na viongozi, kwa nini Simba na score goli nyingi wao wascore goli nyingi? Ninaona kabisa hii inakuwa ni challenge hata kwenda katika mechi ya kesho dhidi ya Tabora United, kwamba wanakwenda kujipambanua, na ili Yanga iwe bora lazima kocha Miguel Gamondi, si ndio? Kwa namna ambavyo ninavyotazama ni kama bado hajapata kikosi cha kwanza. Leo kaanza na fulani, kesho kaanza na fulani, lazima utafeli tu. Na ili Yanga iwe bora lazima irudi katika mfumo wake ambao ulikuwa unacheza wa zero striker. Ukiangalia mashambulizi mengi ya Young Africans yanakwenda kufa kwa Stephane Aziz Ki. Wakati huo yeye anasahau kwamba kuna mshambuliaji ambaye yuko mbele ambaye ni nani? Ambaye ni Dube au Jean Baleke. Ukiangalia kwa asilimia kubwa Young Africans, utofauti wa mastreka wao na wa Simba, mastreka wa Young Africans kwa asilimia kubwa ni misumari ya kenchi. Kwa maana gani? Yaani ni mastreka ambao wanasubiri waletewe, hawawezi kujiongeza. Timu kama haina mpira wakatafute pamoja, waende kushambulia pamoja. Maana yake nini? Bado pengo la mtu kama Fiston Kalala Mayele linawatesa. Ndio maana nasema bado wana washambuliaji ambao ni misumari ya kenchi, nileteni Kasko. Tofauti na Mukwala, unamuona eneo kubwa ambalo analitumia katika kuweza kutafuta mpira kama timu haina mpira au ana mpira timu inapokwenda kushambulia, anatembea eneo kubwa zaidi tofauti na Dube, na ana nguvu. Na moja kati ya kitu kingine ambacho nimekiona ni kwamba unakuja kuona mastreka wa Simba kuwanyang'anya mpira kwa asilimia kubwa wakiuweka miguuni, ni kazi tofauti na mastreka wa Young Africans. Yes.
Kwa Steven Desse Mukwala ni bora kuliko Jean Baleke pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Kitakwimu ukiangalia mpaka dakika hii Mukwala ni bora kuliko Dube, kwa sababu Mukwala ana goli 2 na ana assist zake. Dube anazo ngapi? Maanake mpira ni science, ukileta uongo na kukamata. Ndani ya msimu huu, sitaki kuzungumza kishabiki, si ndio? Ndani ya msimu huu Mukwala ana goli zake, ana assist zake. Dube ana goli ngapi? Mpaka dakika hii inaonekana kama Yanga ishampalia. Unaipata ninachosema? Kwa hiyo, kwa sababu mpira ni takwimu, mpira ni science, afanye kitu. Akifanya kitu akimzidi utasema yes, amemzidi kitu fulani, si ndio? Amemzidi kila kitu. Ana goli zake za kutosha, ana assist za kutosha. Dube na ngapi? Maana nini? Mukwala ni bora kuliko Dube kwa dakika hii, mpaka dakika hii ninayosema. Mpaka dakika kwenye mechi 10 hizi hapa, Dube si hana goli, ana assist ngapi? Maana mechi, maana inaonekana ligi imeshaanza kumpalia, si ndio? Ajipange zaidi kwenye mechi ya Tabora. Kama ana kitu tutasema. Mchambuzi anasema kitu kinachoonekana, kwa sababu mpira ni takwimu, ni science, hakuna ushabiki. Unanipata ninachosema? Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Mukwala mpaka dakika hii ni bora kuliko Dube. Unabisha, leta takwimu zako msimu huu.
Shukrani sana Ambokile.
Pamoja pia.